Hakika nilikuwa nadhani bwana hizi stress bwana za football ni kwa Manchester tu peke yake.
Oe. Ah, si Manchester, ni timu mbili, ni timu mbili.
Nilikuwa najua bwana, nilikuwa najua hizi stress bwana za football, hizi stress bwana za mpira wa nini, mpira wa miguu wa msori zinahusu tu bwana wachezaji wa Manchester United, bwana timu ya Manchester United na mashabiki wa Manchester United duniani.
Eh. Mhm. Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Bwana kumbe da kuna timu zingine afadhali Manchester United mzee.
Eh.
Kule Bulgaria bwana kuna timu inakwenda kwa jina Ada Kajala.
Bulgaria. Eh.
Hii timu imezengua. Sijui kama bwana timu ina stress, sijui kama wachezaji wana stress, bwana coaching staff ina stress, wamiliki the CEOs bwana wamiliki na mashabiki wana stress.
Bwana wafanyaje? Wafanyaje washikaji? Eh.
Bwana kule bwana Bulgaria, a Bulgarian Football Club ilibidi bwana apologize baada ya kuholda bwana a minute of silence kwa former player ambaye alikuwa bado ako hai.
Mhm. Mhm. Kisa. Mhm. Mhm. Eh. Eh.
Sasa bwana sijui kama walikuwa wamepata taarifa kwamba bwana mchizi ameaga.
Eh.
Sijui kama bwana walikuwa wamepata taarifa kwamba mwamba bwana ameaga dunia, ama wakamwe bwana kuchukua dakika mbili bwana za kumbukumbu bwana kumkumbuka mchezaji wao wa zamani, former player ambaye bwana alichezea ile timu zamani.
Eh. Za kumbukumbu bana. Mhm.
Bwana wakachukua dakika kama mbili za kumkumbuka, za kumbukumbu, kumkumbuka mshikaji ambaye walikuwa wanadhania kwamba amedanja, kumbe mwamba bado ako hai.
Kumkumbuka. Bado yuko. Sasa taarifa hazijathibitishwa, washikaji washaanza kusimama pale, alafu unajua venye wanasimama pale. Sasa alafu ni ile anthem mpaka inahuzunisha mzee.
Bwana a Bulgarian town of Kadhala.
Eh. Mm. Aha.
Hii ni timu ambayo inacheza bwana countries bwana top division.
Mhm.
Inasemekana bwana Ada Kazala iko located bwana Southern Bulgarian town of Kazala, inacheza bwana countries bwana top division.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilibidi bwana ichukue a moment of silence
Mhm.
bwana wakimkumbuke bwana mchezaji wao wa zamani anakwenda kwa jina Petko, wakati wakicheza na Levski bwana Sofia.
Mhm. Mhm.
Sasa imagine na huyu mchezaji, nataka bwana nijiweke situation ya huyu player.
Kwamba umetulia tu.
Uko home, unajua kwamba timu yako ya zamani leo inaupiga ise.
Mhm.
Bwana timu yako ya zamani bwana leo inacheza.
Mhm.
So uko home unataka bwana kufuatilia game, uone bwana kama wana wanaupiga kama zamani.
Mhm.
Unajua wachezaji hata wanapo retire kwa timu wanapenda sana bwana kufuatia zile timu zao ambazo walizichezea.
Sa mhm. Kabisa.
So imagine mwamba anajaribu bwana kuvaa viatu vyake, mwamba yuko home bwana sitting room pale sebuleni ameketi bwana, anataka bwana kutazama timu yake ya zamani inakipiga na Levski Sofia.
Eh. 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 Kabisa.
So before timu ianze, unaona bwana wameandika bwana wana observe minutes of silence, alafu bango linatoka pale sunrise sunset.
Minute of silence. Ni yeye sasa. Eh.
Ulizaliwa bwana 4 tarehe mwezi 4 mwaka 1988, ukaaga na umekaa home na familia hivi na wife watoto,
Alafu eh. Alafu hadi kwa ile bango liko na picha yako kabisa hapo kila mtu anaona.
si hata si bango bwana huo unatolewa kwa zile bwana screens bwana zile za field, zile za ground.
Mhm.
Si unajua ground huwa kuna zile screen.
Eh.
So bwana wana prepare, wanatangaza, alafu wakati waki observe that moment of silence bwana unatoka kwa zile television bwana za uwanjani, sunrise sunset.
Mhm. Eh, kila mtu anaweza kukuona sunset.
So imagine uko home na watoto na wife bwana mnacheki game, alafu bango linasema hivyo mzee.
Eh, enjoy. Na bado uko hai mzee. Ah, God save some mzee.
Ilibidi bwana wa apologize. Sasa ingekuwa ni home choni sasa.
Eh. Mm, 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 mhm.
Imagine huyu player, ngoja. Imagine huyu player bwana amechezea nini? Tuchukulie tu amechezea Bandari.
Eh,
Timu yetu ya nyumbani hapa.
eh,
Amechezea bwana timu yetu ya Bandari.
eh.
Amegote bwana pale Bandari mpaka ameretire.
Mhm.
Alafu baada ya kuretire amenunua bwana nyumba yake kama Nyali, ama na mjengo wake bwana kama Vipingo kule, ametulia tu.
Mhm. Mhm.
So bwana Bandari wakati bwana wanacheza na Tusker tuchukulie, bwana game iko nyumbani.
Eh. Kabisa Mbaraki.
Alafu bwana wa observe bwana minutes of silence wakimkumbuka huyu jamaa.
Minute of silence.
Bwana mpaka taarifa waweke kwa zile televisheni zao bwana za uwanjani.
Eh.
Bwana kwamba Pascal Shanga Deche.
Jamaa ameukata.
Imagine hizo taarifa bwana zikisambaa tu hivi.
Alafu huko zaka vipingo unaangalia game ya Bandari zintimekwa kitambo tuseme.
Wana wako home tayari. Sasa ni hizi taarifa bwana zitoke tu hivi.
Eh. Eh.
Simu zipigwe bwana, mmoja wetu ama mmoja bwana kati ya washikaji bwana toka kule kwetu mtaani au yako pale ground.
Eh.
Bwana nilikuwa bwana niko Mbaraki hapa nasubiri game ya Bandari na Sofapaka, lakini kwa kumbukumbu bwana wakatolewa picha ya shanga ise, wakamkumbuka mchezaji wao wa zamani, kumbe alidanja bwana.
Eh.
Yaani simu ikipigwa tu hivi hata dakika mbili haziishi mzee. Wana washafika kwa lile boma lenu la mashambani.
Mwanza kulia mzee.
Bwana kila mtu na hata sikulia, kila mtu na chupa zake nne.
Ah.
Wana washafika katika lile boma letu bwana, boma lenu bwana la mashambani.
Gambe tayari.
Kila mtu amejihami na chupa zake nne, yule tano, yule saba.
Gambe tayari mzee. Eh. Eh.
Wakifika tayari kikao kinaanza. Bwana, kitu cha kwanza, mziki ni gani?
Eh.
Bwana, tunazungumzia wira kwanza.
Eh, Wira.
Bwana, kitu cha kwanza.
Oh, by the way, this kuna hiki kitu nachonyi.
Bwana, ngoja.
Nitakuuliza alafu usikate hivyo niulize.
Ngoja. Hakuna story zetu bwana, itakuwaje sasa bwana marehemu kupelekwa mochari?
Eh. Eh.
Ile marehemu hela bwana, hela ya mochari, bwana coffin itakuwaje bwana marehemu transport kumlete bwana mpaka kwa boma?
Mhm. Mhm.
Yaani kitu cha kwanza.
Ni Wira mwanzo.
Bwana wira ni gani?
Eh.
Bwana mziki ni gani? Kitu cha pili.
Eh.
Bwana misosi, biriani ama pilao na ng'ombe itapatikana wapi?
Eh, amasima.
Alafu mengine baadaye.
Eh.
Sasa bwana simu ipigwe ya pili.
Mhm.
Oye, jamaa kumbe kulikuwa kuna confusion mzee.
Eh.
Mwamba kumbe bado ako hai. Hawa jamaa kumbe walikuwa wamepata taarifa makosa na hawakuconfirm hizi taarifa kwa familia.
Mhm.
Bwana bado uko fresh. Zile taarifa hata zifike.
Da.
Hata mtu bwana wa familia, a close relative, awe ni kaka ama ni dada, apige simu a confirm.
Mhm. Mhm.
Hawaachi kupanga ratiba. Watakwambia bwana tumalizane na ratiba alafu tusubirie, kwa sababu bwana tunaweza acha kupanga ratiba kumbe bwana hii.
Alafu kweli ukweli.
Kwa hivyo ile ratiba bado tuna decide mziki ni gani.
Tuendelee na taratibu yetu bana.
Ni biriani ama ni pilau? Ng'ombe itapatikana wapi?
Da.
Utaratibu lazima uishe na hatuondoki mpaka tupige misosi.
Ni sharti tumalize mwanzo mpango ambao tushauweka, alafu ndo eh.
Ndio tusubiri bwana sasa confirmation kama ni true ama ni false.
Jamani.
Mzini ulikuwa unasemaje bwana?
Mimi nasema this lakini what's wrong with Chonyi?
Kwa nini?
Yaani nyinyi tu mna value muziki sana Wira kushinda nono, I don't know, sielewi.
Ushaitembea Nyanza?
Okay.
Ushaitembea kwa Western, kwa Waluya, Nyanza kwa Wajaluo?
Kwa nishitembea lakini si ile sana. Si ile kwenda town town tu.
Sasa huku kwetu sasa ni kama vile unavyoona huku kwetu ni kama 50% ya kule kwa wenzetu.
Eh. Yaani kule pia kuna madisco vumbi kama kuongo.
Sasa bwana yale madisco ambayo bwana unayaona kule home Chonyi, yale tuseme kama 60% tu.
Eh. Eh. What?
Kule mazee kuna muziki mzee. Na sikubahatisha, kuna mziki unapiga mzee.
Eh. Mhm.
Sasa kule ndo kwenyewe kule.
Mhm.
Matanga disco vumbi.
Mhm.
Bwana Nyanza na Western.
Mhm.
Sasa kule ndo kwenyewe kule. Kule kwetu ni kama 70% tu.
Eh.
Na miziki ya kule si ya kubahatisha mzee. Unapata mtu ameinvest bwana milioni kadhaa. Yaani kama ni Omega inakuja bwana kwa disco vumbi inakuja basi bwana kuna siku nilienda bwana kuna kakangu karibu sana tulikuwa na yeye Poly Technical University of Mombasa.
Eh. Eh. Mhm. Mhm.
Tulienda huko sasa kukawa na matanga.
Mhm.
Bwana ndo nikajua leo sasa kule ndo kwenyewe kule.
Mhm.
Muzini muziki mzee.
Mhm.
Wewe kule kwetu hata muziki lazima.
Jokes. Huko mnika jokes.
Yaani kule muziki lazima. Yaani wewe lazima tukucelebrate mzee.
Eh.
Yaani tunahakikisha kwamba sherehe yako ya mwisho bwana tunakucelebrate mzee. Mpaka tukikuzika hauna deni na sisi mwanangu. Yaani tuna make sure tukikupeleka kaburini tukikuzika hawautudai tena mzee.
Shamalizana. Da.
Wira. Chemba si boys tumeni ni jiteni. Chemba si jiteni ni The Rock.
Eh,
Chemba si The Rock mazee ni ndata.
kama sinda hata.
Chemba si ndata ni Super Planet Kombora. Chemba si Kombora ni SGR.
Eh, alafu kuna ile moja ile
Chemba si ni chumchum. Alafu chumchum basi chumchum Mungu ni vibrator mzee.
kuna ile moja yenye wanapanga kama yu hivi, sijui ni.
Ile asa ile ni road The Rock yenyewe. Mzee mzima yule.
Eh.
Alafu kuna zamani kulikuwa kuna manga na gogo.
Eh.
Ewe.